Je, sisi saumu niliyoichagua sio ya namna hii, kufungua vifungo vya uovu, kulegeza kamba za nira. Kila nira inalegea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila nira inafanya nini? Sema nira zote, sema nira zote nilizofungwa na mababu na manyanya, nira kutoka ukoo wa kwanza, nira kutoka ukoo wa pili, nira mpaka kizazi cha tatu, hata na kizazi cha nne. Hiyo nira naikata. Sema naikata, najiondoa kwa hiyo nira, najiondoa kwa hiyo nira. Kata nira yao, kata mapatano yao. Watu ambao walipatana kabla hujazaliwa, na yale mapatano walipatana haukwako, yalikuwa ni mapatano yao na miungu yao, yalikuwa ni mapatano yao na shetani, na wewe ukaingizwa ndani. Lakini sasa kwa sababu tumetambua nguvu ya Mungu inakaa juu yetu, kila mapatano waliopatana leo tunayakanusha. Kanusha mapatano yao, sema nayakanusha, sema nayakanusha. Kanisa natangaza, sema nayakanusha, sema nakanusha, sisi sema nakanusha kila mapatano waliopatana. Mimi si kwako kwa hayo mapatano, lakini niko ndani ya kuhesabiwa mateso. Leo najiondoa kwa hiyo mateso, hayo mapatano na yakataa, na yavunja, navunja kila agano lililonifunga, agano la damu, agano la damu, agano la damu, agano la damu, navunja kila agano, kila agano katika jina. Pigie Bwana makofi mazuri, pigie Bwana makofi mazuri. Hayo makofi si ya Bwana, mchapie Bwana makofi yenye afya. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Biblia ikisema mkavunje kila nira, hata yako inasema hivi. Bwana asifiwe. Kila kama yako inasema hivyo, sema ameni ya nguvu. Inasema mkavunje kila nira. Acha niregelee hii ya chini. Inasema hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Inasema hivi, na kwamba mkavunje kila nira. Yaani tumepewa uwezo wa kuvunja kila nira. Kila nira ya aina yoyote ikavunjika. Natangaza ikavunjika. Mawazo yako ikuwe hapa. Kila nira ya aina yoyote ikavunjika. Sema kila nira ambayo niliweka ikavunjika. Sema navunja kila nira. Amka, navunja kila nira. Tamka, navunja kila nira. Tamka, navunja kila nira. Kuna nira zingine usipovunja hazitakuachilia. Wakati unavunja zinavunjika. Yaani uko na power. Yaani ndani yako kuna power. Ukivunja inavunjika. Tangaza kabisa kwenye anga yako, kila nira navunja. Nira ya kunifunga navunja. Kuna nira ya kufunga ndoa yako inavunja. Kuna nira inavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sema kila nira inavunjika. Sema kila nira inavunjika. Sema kila nira inavunjika. Sema kila nira inavunjika. Katika wanafunzi tuko tulifika wapi? Mstari gani jamani? Eh? Mbona mnaongea? Itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia, utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ndipo nuru yako itakapopambazuka. Natangaza kwa jina la Yesu, kila nuru ikapambazuke juu ya maisha yako. Nasema kila nuru ikapambazuke. Natangaza kila nuru ikapambazuke. Natangaza kila nuru ikapambazuke. Kila mpango wa adui kinyume cha baraka yetu, kinyume cha Mungu wetu, kinyume cha ibada zetu, kinyume cha maisha yetu, yote naweka fire, weka fire. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nakwambia mahali wako hawatapata amani. Natangaza watapata amani. Natangaza watapata amani. Natangaza watapata amani. Sema nuru yangu itapambazuka kama asubuhi. Sema nuru yangu itapambazuka kama asubuhi. Sema nuru yangu itapambazuka kama asubuhi, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hey, Jimmy, Inarejeshwa. Natangaza afya inarejeshwa. Wewe shauti inarejeshwa. Sema amen.
Nikitangaza afya inarejeshwa, unastahili kuipokea. Amina. Sema amen.
Ni afya yako inarejeshwa. Kila afya walichukua, kila afya wakakudhoofisha, leo narejesha afya yako kwa jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Niliwaambia watu wanakosa hizi bado wanakosa kitu cha muhimu sana. Maana hapa ndio tunajikomboa. Ukitoka hapo hautahitaji tena kuombewa deliverance.
Na haki yako itakutangulia. Bwana Yesu asifiwe. Sema haki itanitangulia. Nikienda kila mlango napata kibali, kila mahali nakwenda napata kibali, mahali niliapply napata kibali, maana haki inanitangulia. Mungu anasema hii ndio saumu niliyochagua. Kazi yake ni kufungua, kazi yake ni kukupatia haki. Saumu ni kazi yake ni kukupatia haki, kile hujapata upate. Na Yesu akasema mengine hayawezekani, bali kwa kufunga, kwa kufunga, kwa kufunga, kwa kufunga, kwa kufunga, kwa kufunga na kuomba. Kama unaamini shauri yeye.
Jina la Bwana libarikiwe. Sema asante. Tumemaliza. Wala tuko wapi hapo? Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Utakuwa unatembea na uwepo wa Mungu na kulinda. Sema uwepo wa Mungu utakuwa unanilinda. Unajua Mungu, Biblia inasema Mungu ataweka utisho juu ya kila adui.
Anayekuona anatetemeka, anayekuona anakuondokea, kwa sababu wakati huu ni wakati wetu wa kuchukua haki yetu. Hakuna njia nyingine katika ulimwengu wa kiroho unaweza shinda. Jana nilikuambia maombi yanakupatia uwepo, lakini kufunga inakupatia mamlaka. Ukifunga unachukua mamlaka. Mamlaka, Yesu akasema nimewakabidhi mamlaka yote ya mbinguni na duniani, nimekabidhiwa. Na Yesu anasema yule atakuja kwangu nitampatia hiyo mamlaka. Haleluya!
Jioni leo tumekuja kuchukua hiyo mamlaka mzee. Tumekuja kuchukua hiyo mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha nikuambie, macho yako ya kiroho yaone hivi sasa kuna vitu zako
Zinafunguliwa katika jina la Yesu. Kila kufuli ile ya zamani, ile kufuli ya wachawi, ile kufuli ambayo ilifunga, zile kufuli ambao zilifunga na funguo yake kaenda katupwa baharini, haijalishi walitupa wapi, hiyo kufuli itafunguka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe.
Sema inafunguka kwa jina la Yesu. Haleluya. Hiyo kufuli lazima ifunguke. Bwana asifiwe. Mungu wetu ni mwema. Tunaendelea 9. Ndipo utaita na Bwana ataitika.
Utalia naye atasema mimi hapa. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako.
Haleluya. Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, wala kunyosha kidole wale wanaokunyoshea kidole. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikwambie, anakuambia ndipo utakapoita nami nitasikia, ndipo utakapolia nami nitaitika, na ukiondoa nira itaondoka. Bwana asifiwe. Hii ndio saumu aliyochagua. Yaani kueleza ile saumu vile inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi 9, ndipo utalia na Bwana atafanya nini? Jamani, si mko na Biblia sema atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Leo hapo tuko pamoja. Ndipo utalia na Bwana atasikia. Ndipo utaita na Bwana atasikia. Utalia naye atasema mimi hapa.
Kama ukiondoa nira
isiwepo kati yako. Haleluya.
Kama ukiondoa nira isiwepo kati yako, kama ukiondoa itaondoka. Ni kama hujanielewa, sema nira yote inaondoka. Sema kila nira inaenda kuondoka. Sema kila nira inaenda kuondoka
katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Atakuongoza daima. Haleluya. Ataishibisha nafsi yako Mahali pasipokuwa na maji. Haleluya.
Bwana atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji.
Sema Bwana ataniongoza. Hakuna jambo baada ya kumtafuta Mungu. Wale Waisraeli waliposema na tufunge na tuombe, maandiko yanasema kisha Bwana akawatakabali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawakubali, Mungu akakubali sala yao. Kufunga na kuomba ni gea nyingine ya nguvu. Hasa kanisa tunaposhirikiana kwenye mfungo ina baraka nyingi sana. Kuna vitu vingi vinaachiliwa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na inaendelea hapo, na kuita nguvu na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji, kama chemichemi ambayo maji yake hayapunguki. Bwana Yesu asifiwe.
Haukutakuwa na kupungukiwa. Kila wakati umekutana na vitu ukasikia umepungukiwa, baada ya kutoka hapa hakutakuwa na kupungukiwa tena. Nitakuwa na nguvu ya kutembea, nitakuwa na nguvu ya kusoma.
Bwana akamwambia Eliya, inuka ule. Na maandiko anasema Eliya akatembea na nguvu ya chakula kile siku 40 jangwani. Bwana Yesu asifiwe. 40 days katika jangwa, ile chakula alikula siku moja ilikuwa na nguvu.
Hii fasting itakuwa na nguvu ya wewe kutembea tena miezi mingine. Haleluya!
Kwenye nguvu ya Bwana. Sema Bwana ni asante. Natangaza nguvu juu yako. Nataka leo tumalizie hii. Leo nataka tumalizie hii. Wacha tujitahidi kabisa. 12 kwa ajili ya wakati. Na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nao utaitwa mwenye nini? Kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Bwana Yesu asifiwe.
Wewe ndio utakuwa mwenye kujenga mahali palipobomoka. Yaani wewe ndio unategemewa kwenu, wewe ndio unategemewa na bibi yako, wewe ndio unategemewa na mume wako, wewe ndio unategemewa na watoto wako, wewe ndio unategemewa na jamii yako.
Haleluya!
Wewe ndio utajenga. Sema Mungu atanitumia mimi. Sema Mungu atanitumia mimi kuleta mabadiliko katika jina la Yesu. Sema Bwana atanitumia na wote walio kinyume changu. Tangaza katika jina la Yesu. Yoyote aliye kinyume changu, aliye kinyume cha watoto wangu, aliye kinyume cha mke wangu, aliye kinyume cha mume wangu, aliye kinyume cha watoto wangu, yote natuma fire katika jina la Yesu. Kata, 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 kata. Endelea kukatakata, sema katakata na katakata katika jina la Yesu. Na katakata, katakata, katakata. Endelea kukatakata, endelea kukatakata, katakata, katakata. Sasa tunakata, sasa tunakata. Endelea kubomoa, bomoa, bomoa, bomoa kila maashera yote katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina.
Mama pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Nabomoa maashera yote, nabomoa madhabahu zote, nabomoa nguvu zao, nabomoa utawala wao, nabomoa kazi zao katika jina la Yesu. Pige Bwana makofi mazuri. Chapie Bwana makofi yenye afya.
Bwana asifiwe. Kurejesha njia za kukalia. Utatengeneza mahali palipobomoka. Wewe ndio unategemewa ulete matokeo. Jina la Bwana libarikiwe. Turuke tu mstari wa 14 tumalizie. Nasema ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka. Sema Mungu anaenda kunipandisha. Mungu anaenda kunipa kibali. Mungu anaenda kunipandisha. Na atanipandisha mahali palipoinuka. Unajua mahali palipoinuka ni wapi? Ni mahali atakukalisha na wakuu. Atakukalisha na wakuu. Yaani atakupandisha ile daraja, atakupandisha.
Kama unaamini yeah.
Sikia, anasema hivi, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Haleluya! Ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako. Kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Pigia Bwana makofi. Sema urithi nimepewa. Simama useme urithi nimepewa. Hebu simama kama wanajeshi. Urithi nimepewa. Sema urithi nimepewa. Sema urithi nimepewa. Anza kumwambia Bwana asante, nimetoka hapa nikiwa nimebarikiwa, ninatoka hapa nikiwa nimebarikiwa, ninatoka hapa nikiwa nimebarikiwa. Nachukua urithi wangu, nachukua urithi. Sema nachukua urithi wangu, nachukua urithi wa watoto wangu, nachukua baraka ya watoto wangu, nachukua baraka ya familia yangu, nachukua baraka yangu katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba baraka hizi ni zetu na watoto wetu, baraka hizi ni zetu na jamii zetu, baraka hizi ni zetu na nyumba zetu. Chukua hiyo baraka, chukua hiyo baraka, chukua hiyo baraka, chukua hiyo baraka, endelea kuchukua hiyo baraka. Ni yetu na watoto wetu, hiyo baraka ni yetu, hiyo baraka ni yetu, hiyo baraka ni yetu, ni yetu na watoto wetu. Haijalishi, haijalishi, nainuka kinyume, nachukua hiyo baraka, nachukua hiyo baraka, nachukua hiyo baraka, nachukua hiyo baraka. Ni zetu na watoto wetu, ni zetu na jamii zetu. Nachukua hiyo baraka. Yesu mwana Mungu aliye hai, tunachukua baraka, tunachukua baraka, tunachukua baraka, tunachukua baraka yetu na watoto wetu, tunachukua baraka, tunachukua baraka ni zetu na watoto. Inua mikono yako miwili, ishara kusali. Sema Bwana Yesu, kuanzia sasa mimi nimebarikiwa, maana kinywa cha Bwana kimenitangaza ya kwamba nimebarikiwa. Kinywa cha Bwana kimetamka mimi nimebarikiwa. Kuanzia sasa mimi uzao wa Yakobo nachukua urithi wa Yakobo, baraka ambazo Yakobo hakuchukua, mimi kama mzao wa Yakobo nachukua sasa, nachukua sasa, nachukua utajiri wangu, nachukua afya yangu, nachukua cheo changu, nachukua promotion yangu, nachukua afya yangu, nachukua baraka zangu, nachukua ushindi wangu. Yesu nayachukua yote, nachukua yote, nachukua yote, nachukua katika jina la Yesu. Fedha zangu, picha yangu, kila jiwe lililowekelewa jina langu, hilo jiwe naliondoa, nalivingirisha, naliangusha, naliondoa juu ya baraka yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Chochote ikiwa ni pesa, walienda wakaiweka na wakachukua jiwe wakaweka juu yake. Ikiwa ni picha yangu, walienda wakaweka jiwe juu yao. Yote natuma fire, yote natuma fire, yote natuma fire. Yesu natuma fire. Endelea kutuma fire. Baba, tuko kwenye ulimwengu wa roho, tuko kwenye vita. Wacha kuomba kama mtu wa dini, omba kama watu ambao wanachukua vitu vyao katika jina la Yesu. Omba kama mtu anachukua baraka zake katika jina la Yesu. Usiombe ukiwa mlegevu. Usi wakati wa ulegevu, huu ni wakati wa kuchukua. Huu si wakati wa ulegevu, ni wakati wa kuchukua. Tunachukua sasa katika jina la Yesu, tunachukua sasa, tunaangusha mitungi yao, tunaangusha damu zao katika jina la Yesu. Tangaza, tangaza, tangaza katika jina la Yesu, sema amen. Sema na kuniteka katika ndoto zao kuanzia leo, nabikirisha, naangusha, nabomoa, na haribu, na haribu hayo madhabahu yote, na haribu. Endelea kuharibu, haribu, haribu, haribu. Ukiharibu zinaharibika, Hizi siku 7 ni zetu za kuchukua baraka yetu. Hizi siku 7 ni zetu za kuondoa shetani katika kila maeneo ya mafanikio yetu. Mahali ambapo tungefanikiwa ameweka delay, tumemuondoa. Mahali tungefanikiwa ameweka vizuizi, tumeondoa. Ni wakati wetu tunashangilia kwa Roho Mtakatifu.